Katika mambo tu ambayo yanakuhusu wewe, ili upate kusema nasi kwa njia iliyo bora kabisa. Moja kwa moja tuelekee kwake mwenyekiti Sheikh Said tupate kujua mambo yanakaa vipi na tuendelee vipi kutoka hapa. Fadhali ya Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Bwana Shuaib. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ambayo ametujalia siku ya leo sana nyakati kama hizi kukutana tena na msikilizaji wetu mtukufu mahala pote alipo, ili tuweze kusemezana, tuweze kupeana nasaha mbalimbali ambazo zitakuwa ni zenye kutufaidi sana katika ulimwengu wetu na vile vile katika makazi yetu ya milele ambayo ni akhira. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia akheri yote katika ulimwengu na vile vile tutakaporudi katika makazi yetu. Nikiwa naye katika studio Sheikh Awadh Barisa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na vile vile Sheikh Ali Ausad, nikimpa fursa hii Sheikh Awadh kwa yale ambayo ameyatayarisha na akayakusudia kutunufaisha nayo siku ya leo, aweze kutunufaisha nasi tukiwa makini ili tuweze kufaidika naye.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sheikh Awadh, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Ndugu wasikilizaji, karibuni kwenye kipindi cha Bustani la Manufaa, kipindi ambacho kinakuwa hewani kila siku ya Ijumaa wakati kama huu, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza mwaka 1446 sawa na tarehe 26 mwezi wa saba mwaka 2024. Ndugu wasikilizaji, kipindi cha Bustani la Manufaa ni kipindi ambacho kimebobea sana kwa siku nyingi. Ni kipindi ambacho kinapendwa na watu wengi alhamdulillah, na wako mashekhe aina mbalimbali wanakifuatilia sana kipindi kama hiki, na tunashukuru kwa sababu wanauliza maswali ambayo si wao peke yao wanafaidika, bali hata sisi tunapata faida kupitia maswali yao. Na baadhi ya mashabiki wa kipindi kama hiki wametuuliza kwamba maisha ya barzakh maisha aina gani, na je, watu ambao wako barzakh, yani barzakh ni kule kwenye kaburi, ni kipindi ambacho ni baina ya mtu kufariki na kabla siku ya Kiyama. Hapa katikati huitwa barzakh. Wakatuuliza kwamba je, watu wa barzakh wanatembeleana, wanajua na hali, na je, mtu akifa anapoenda barzakh kabrini kule, je, wale wenye washatangulia wanaweza jua kwamba kuna mtu amekufa duniani anakuja, ama hawataweza kujua? Na kama wanajua, wanaweza kumpokea ama hawawezi kumpokea? Haya ni baadhi ya maswali ambayo wanaofuatilia kipindi cha Bustani la Manufaa wanataka kujua masala kama haya kwa wao wenyewe na kwa niaba ya watu wengine. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, kama tulivyosema, barzakh ni kuanzia mtu kufa mpaka kabla kiyama. Maisha hapa katikati Huitwa barzakh. Na haijalishi iwe umezikwa ama umeachwa kwenye ardhi ukaliwa na wadudu, ama umezama ndani ya bahari, ama umechomeka mpaka ukawa jivu, hiyo haijalishi, lazima maisha ya barzakh bado utakuwa mwenye kuyapitia, hata kama umechomeka na ukawa jivu, hiyo haijalishi, kwa sababu kitu ambacho wazungu wanasema chenye kinamata zaidi ni ile roho. Ile roho hata ukachomeka mpaka ukawa jivu, ile roho bado iko, haichomeki ile ikawa jivu. Ni mwili wako tu ndio hicho kiwiliwili ndio chenye kimechomeka, lakini ile roho yako bado iko. Na hii roho hakuna anayeelewa zaidi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nataka kutoa tu mfano mdogo. Unaweza pata watu wawili, tuchukulie mfano wa mke na mume, wamelala katika kitanda kimoja, wakajifunika nguo moja, lakini utampata huyu kwenye usingizi wake ameenda mpaka Mombasa na hajaenda popote, yuko tu hapo. Wewe ukija utampata amelala, lakini yeye atakwambia ameenda Mombasa, akatembea, akahudhuria harusi fulani. Mwingine ameenda mpaka Maka, na wote wako wapi? Hapo. Sasa yule mtu ambaye twenda mzika, la utamfata siku ya pili ama baada ya mwezi, utampata yuko pale pale kabisa, lakini yeye ndiye anayejielewa ni hali gani anapitia. Je, yuko katika neema anajijua yeye, ama yuko katika adhabu anajijua yeye? Je, kaburi lake limepanuka likawa kubwa, likawa ni bustani kati ya bustani ya peponi, anajielewa yeye, ama linamfinya mpaka ambavyo zinapishana, anajielewa yeye? Lakini wewe ukienda ukimfukua utamwona yuko pale pale pala mulimuweka, wala hamtaona ati ardhi imekaribiana ama hamtaona ati ardhi imepanuka ikawa kubwa, yuko vile vile. Haya ni masala ya roho, haya ni maisha mengine kabisa ya barzakh, huwezi yaelewa. Lau Mwenyezi Mungu na Mtume wasingetueleza masala barzakh, tusingekuwa na elimu nayo kabisa na tusingejua nini kinaendelea kule barzakh. Kwa ufupi, ndugu Muislamu, hapa ndiko na hadithi ambayo alipokea Imam An-Nasai. Hadithi hii Sheikh Al-Albani amesahihisha, akatuambia ni hadithi sahihi. Hadithi hii aliyemsikia Mtume akiisimulia ni Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha hudhira almu'min, wakati Muislamu mumin yuko katika sakratil maut, atathu malaikatu rahma, wanamjia wale malaika wa rahma. Ina maana kuna malaika wa rahma na kuna malaika wa adhabu. Hasa huyu ni mumin, ni mtu ambaye ameishi duniani na ibada, ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ni mtu ambaye amefanya mema mengi zaidi kuliko yale mabaya ambayo alikuwa nayo. Ni mtu ambaye mara nyingi anafanya istighfar, mara nyingi anafanya tauba, mara nyingi anahakikisha awe katika as-sirat al-mustaqim. Sasa wakati roho yake enda kutoka, malaika wale wa rahma wanakuja bihariratin bayda, wakiwa na kitambaa cheupe. Fayaqulun, wale malaika wanasema baada ya amekuja malakul maut, wanasema, wanamwambia ukhruji radiyatan mardiya, ewe roho toka ndani ya mwili wa huyu mtu hali ya kuridhika na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sikiza maneno haya, malaika wanazungumza na roho ya huyu mtu itoke ndani ya huu mwili hadi ya kwamba itaridhika. Yani venye Mungu atakwenda kuipokea, kwanza venye malaika watapokea roho kama hii na venye Mungu ataipokea roho yenyewe itaridhika, na pia naye ataridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamwambia roho, ukhruji radiyatan mardiya anki ila ruhillah wa raihan, yani we roho toka uweze kwenda kwenye rahma za Mwenyezi Mungu na kwenye riziki nzuri ya Mwenyezi Mungu, wa rabbin ghairi ghadban, na uende kwa Mola Muumba hali ya kuwa hana hasira na wewe. Fatakhruju, ile roho itatoka, kaatyabi rihi miski, inatoka roho ile kukiwa na harufu nzuri zaidi kushinda ile harufu ya manukato unayoifahamu wewe. Hatta annahu la yunawiluhu ba'dhum ba'd, ile roho watapokezana wale malaika, hawa watawapokeza hawa, wengine wakawapokeza wale. Hatta yatuna bihi baba sama, watakuja mpaka kwenye mlango wa mbingu. Fayaqulun ma atyaba hadhihi riha, ni harufu ilo nzuri vipi ya hii roho, allati jaatukum min al-ard, yani hii roho yenye mmekuja nayo kutoka ardhini inabeba harufu nzuri ilo vipi? Abu Huraira akasema Mtume alayhi salatu wasallam amesema, wakishafika hapo kwenye huo mlango, fayatuna bihi arwahal mu'minin, fayatuna bihi arwaha almu'minin, hawa malaika watakuja na hii roho mpaka kwenye zile roho za waumini. Falahum ashaddu farhan bihi, wale waumini watakuwa na furaha kubwa sana na huyu mtu. Min ahadikum bighaibihi, furaha ambayo imeshinda mmoja wenu kumpokea mwenye alikuwa hako. Yani ulikuwa na mtu amesafiri, hasa anapokuja ukaweza kumpokea kwa shangwe na vigelegele vingi na furaha kubwa zaidi. Mtume anatuambia wale malaika, wale waumini wenye washatangulia huko, wanampokea huyu mwenzao kwa furaha kubwa kushinda venye wewe unampokea mgeni wako. Fayasalunahu, kisha watamuuliza madha faala fulani, huko duniani fulani ulimwacha akifanya nini? Pengine alikuwa mwizi. Hasa wanataka kujua, je, ule wizi ameacha? Kama ameacha, watamwambia yule fulani amekuwa mzuri, mashaallah, siku hizi amekuwa mtu wa msikitini hata yeye. Na kama fulani alikuwa ni mtu wa msikitini akatoka msikitini, bado atawaeleza kwamba fulani yasikitisha sana, venye mlimwacha sivyo venye saizi yuko, ameingilia madawa kulevya, ameingilia tabia mbaya mbaya, ni mtu haelewani na majirani, ni mtu hivi na hivi. Sasa wale waumini wenye washatangulia kule, wenye wanachukua habari kwa huyu kwamba je, fulani kule hali yake ni vipi, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ama bado ana tabia ambazo haziko. Wanaulizana madha faala fulano, madha faala fulano. Sasa kama yule mtu amekuwa ni mbaya, fayaquluna dauhu fa innahu kana fi ghami dunya. Pengine sasa manake hapa yani wale waumini wenye washatangulia wanamuuliza huyu, na huyu naye anawauliza.
Baada wale kumuuliza yeye, pia naye atauliza, je, yani mfano yule mwenye amemtangulia yeye kufa, atawauliza kwamba je, fulani huku na nyinyi alikuja, je mkampokea? Vitu kama hivyo. Sasa kama alikuwa ni mtu mbaya, wanasema dauhu fa innahu kana fi ghami ad-dunya, achana na huyo kwa sababu huyo alivama sana, alisumbuliwa na maisha ya dunia, ameelekea sana katika dunia, hakuwa akishughulika na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha qala ama atakum, anawauliza huyu mwenye ndiye amekufa anaenda, kwani fulani hakuja huku? Qalu dhuhiba bihi ila ummihi alhawiya, wanaambia huyo alikuja lakini hakupita huku, ameenda maskani yake ya moto ya Hawiya. Sasa unapata kwamba hawa watu wenye wamekufa wale waumini, na hapa ningependa kusema kitu kimoja, ni vizuri mtu Muislamu azikwe kwenye makaburi ya Waislamu, na mtu ambaye si Muislamu azikwe kwenye makaburi ambayo ni kama yeye si Waislamu. Lakini lau itakuwa kwamba Muislamu imebidi azikwe kwenye makaburi ambayo si ya Waislamu, hili pia lisikubabaishe. Yani imebidi, kama haijabidi azikwe kwenye makaburi ya Waislamu. Na kusudia nini kusema kama imebidi na kama haijabidi azikwe kwenye makaburi ya Kiislamu? Huenda pakatokea mtu amekufa kukawa na mvutano, hasa mtu kama amesilimu na ile family pengine iko na chuki na Uislamu. Unapata anaposilimu na ile family yake ina chuki na dini ya Kiislamu, akifa hawa watu wake huleta shida, wana lazima wakamzike kivenye wao huzikana. Na hata mkawaambia huyu mtu amesilimu, hata nyinyi mnajua amesilimu na pengine amepewa cheti cha kuonyesha yeye ni Muislamu, lakini basi wataenda kotini wafaili makesi na nini na nini na nini, hasa ikifahamika ako na uwezo fulani kimali. Hasa inapobidi kwamba wale watu wake wana lazima wakamzike wao venye wanataka, wanazika mwili. Imani ya mtu iko pale pale, imani ya mtu iko pale pale. Na wao kumzika kiwao hawafanyi yule mtu awe asiwe Muislamu, na hawafanyi yule mtu asiwe katika neema, hata kama yuko ndani ya makaburi ambao si ya Waislamu, madamu yeye ni Muislamu, neema zile atakuwa nazo kama kawaida, neema zile atakuwa nazo kama kawaida. Haitajalisha kwamba ati madamu amezikwa katika makaburi si ya Waislamu ndio naye ataadhibiwa kule. Ila tunasema ni bora Muislamu azikwe kwenye makaburi ya Waislamu na yule ambaye ni wa dini nyingine azikwe kule kwingine. Sasa huyu ambaye ametoka duniani amemtangulia huyu ambaye amekuja saa hizi, baada wale washamuuliza habari za watu wa duniani, na yeye atawauliza kwamba je, fulani huko amekuja? Kama atakuwa ni mwovu, watawambia huyo ameenda kwenye maskani yake, na maskani yake ni Hawiya. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, kulingana na Abu Huraira venye anasema kwamba Mtume amesema kama yule anayekufa sasa si Muislamu, ama kwa lugha nyingine si mtu mwema, wa innal kafira idha hutudhira atathu malaikatul adhabi bimishin. Yule ambaye ni kafiri sasa, naye anapokuwa katika ile gharghar kwenye sakratul maut, wale malaika wa adhabu ndio wanakuja, si wa rahma tena. Wale malaika wa adhabu wanakuja, na wanakuja wakiwa na kitambaa cha nguo, lakini si kama kile cha yule ambaye ni Muislamu. Hiki kina kama namna ya kumgwaruza gwaruza mtu. Fayakulun, wanamwambia ile roho, ukhruji sakhitatan mashutan alaik ila adhabillah. Ndugu msikilizaji, tujaribu kutofautisha na kuangalia haya maneno. Yule ambaye ni mumin, wanamwambia roho ukhruji, toka, radiyatan, hali ya kuwa uko radhi, yani vile utakavyopokelewa na malaika, utakavyopokelewa na Mwenyezi Mungu, utakuwa umeridhika, naye Allah ataridhika na wewe. Toka uende kukutana na rahma Mwenyezi Mungu na riziki pana nzuri ya Mungu, na ukutane na Mungu Muumba ambaye hali ya kuwa hana hasira na wewe. Huyu ni yule ambaye ni muumini mzuri. Lakini kafiri roho yake inaambiwa ukhruji sakhitatan mashutan alaik, toka kwenye mwili wa huyu hali ya kuwa una hasira, yani umekasirikiwa, hali ya kuwa umejaa, yani hasira kwako ni nyingi, na uenda kutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Allah ako na hasira na wewe. Isitoshe unaenda kukutana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hebu angalia hii bishara. Wakati Mungu atuhifadhi sote na sote atujalie ni wenye kupata radhi yake Mwenyezi Mungu, na wakati wa sakaratul maut Allah tufanyie wepesi na tukule na rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu, na tuweze kwenda janna yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuangalie huyu ambaye anaambiwa toka na uko na hasira za Allah, toka uende ukutane na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu wakati anaambiwa hivi na hawa malaika atajihisi katika hali gani? Na hawezi kuambia sasa msitoe roho, niacheni nirekebishe baadhi ya vitu fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati wa mtu roho yake kutoka ikishafika, hawezi pewa hata sekunde moja, hawezi pewa ati icheleweshwe ile nafsi hata kama ni kwa sekunde. Na malaika ndio hao wanakwambia wewe mwana ukasirikiwa ni wewe, hasira za Mungu ziwe juu yako na adhabu ya Allah itakuwa juu yako. Ile roho itatoka, lakini ikiwa na harufu mbaya sana ya mzoga ambao maisha yako hujawahi ona, harufu mbaya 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 mbaya. Hatta yatuna bihi babal ardh, yule mwema wanaenda na ile roho pa kwenye mlango wa samaa, lakini huyu haitaenda juu, na ikienda juu itarudishwa chini. Katika baadhi ya riwaya, mtu muovu ile roho wataenda nayo juu, lakini milango yote mbinguni zitafungwa, milango yote itafungwa, na wale malaika watasema hakuna nafasi ya mlango hata mmoja kupita hii roho mbovu. Huko juu kote itaweka harufu mbaya, kuna nuka kote kwa sababu ya yeye. Itabidi wale malaika washuke nayo. Sasa wakishuka nayo ndio hii hata yatuna bi babal ardh.
Hii ardhi ambayo tunatembea nayo, tunatembea juu yake, iko na milango, iko na milango, na sisi hatuioni hiyo milango. Unajua macho yetu sisi huona, lakini baadhi ya vitu vingi huwa hayaoni, lakini milango iko. Wakija kwenye ardhi ya malaika na hii roho, kuna wale malaika wa ardhini sasa watauliza, hii harufu hii mbaya hii ni nini hii? Wataamini harufu ya kafiri. Hii ni harufu ambayo ni ya mtu ambaye hakuwa mzuri. Sasa kwa nini inakuja chini ya ardhi? Ukisoma Qur'an vizuri, ukisoma hadithi za Bwana Mtume vizuri, ni kwamba kwenye ardhi ndio moto unakuwa. Ndio unaambiwa kwamba kuna darakat. Mfano wale wanafiki, zimekuja aya zikieleza innal munafiqina fi tarkil asfal minal ardh, kwa wanafiki watakuwa chini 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 ya mahandaki ya moto kwenye ardhi. Hasa kwenye ardhi ndio pala moto uko. Hasa huyu ambaye ni muovu, huyu ambaye ni kafir, ina maana kwamba roho yake inaletwa huku kwenye ardhi kuja kupawa adhabu mpaka ile siku kiyama kitasimama. Swali sasa, tumeona kwamba yule mwema malaika walipokea roho yake vizuri na waumini wakaipokea roho yake vizuri na wakaulizana maswali. Wale waumini kule wametaka kujua kama duniani, je, mtu fulani anaishiaje? Naye pia alipoenda kule ametaka kujua fulani ametangulia, hali yake iko vipi, na je, huku hakuja? Kwa nini anaosema huku hakuja? Kwa sababu ni mtu wameishi duniani pamoja, wanajuana, hakumuona kwenye kumpokea. Manake watu wote wamekuja kumpokea, wale watu wote wanaomjua wamekuja kunini kumpokea, fulani hamuoni, na alikuwa hajampokee pia. Sasa kwa vile hakumuona, anawauliza kwani fulani huku hakuja? Wanaambia huyo fulani dunia ndiyo imemtawala, kwa hivyo amepelekwa Hawia, huku hayuko. Sasa je, maswali kama haya ya kumpokea na nini kwa shangwe na vigelegele, je, hii roho ya huyu mtu ambaye ni mwovu, mbingu milango yote imefungwa, haikupanda huku, akashukishwa chini, ikashuka chini roho kama hii, je, makafiri wenzake wataipokea? Hapo tuko naye Sheikh Ali. Kwa hivyo nafikiri uwanja ni wake, naye atupe mawili matatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru imamu wetu wa Masjidur Rahma Sheikh Awadh kwa maelezo mazuri kulingana na swali la ndugu yetu ambaye ameomba kuhusu watu ambao wametoka katika marhala ya ulimwengu wakaenda marhala ya kaburini au maisha ya barzakh. Kule barzakh kuna maisha yake ambayo roho za maiti huwa ziko katika maisha ya kuishi kule. Ndio unaona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kama wale wengine ambao hufikiria kwamba mtu akishakufa basi habari yake imekwisha, na hata wengine wakafika kiwango kwamba kama kuna watu watuambia kwamba kuna siku ya Kiyama, kuna malipo kwenda peponi au kwenda motoni. Je, huu maiti wetu tukishamchoma akiwa jivu, wewe Mungu wenu atapata nini na ashakuwa jivu? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Fatawa al-Kubra, yeye katika kueleza maisha ya binadamu anapokuwa kaburini au barzakh au roho ya mwanadamu, amepiga mfano akasema kwamba kwa hadithi, ametunukulia hadithi kutoka kwa Hibrul Umma wa Turjumanul Quran Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ahadin yamurru biqabri akhihi almu'min kana ya'rifuhu fi dunya, hakuna mtu yoyote ambaye atapita mbele ya kaburi ya ndugu yake. Na hapa tukisema ndugu yake, si lazima iwe ni ndugu yake kwa nasaba. Labda mimi naitwa Ibrahimu Kamau na yule mwingine aitwa Ismaili Njuguna, ndio ndugu. La, wanadamu ni ndugu kwa ubinadamu, wanadamu wote ni ndugu tukiacha dini. Lakini tukija kwenye dini, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo akipita kwa kabri ya ndugu yake yoyote, na haswa kama yamjua, hadithi imekuja kana yaarifuhu fi dunya, hapa ulimwenguni walikuwa wakijuana. Kisha huyu aliyoko ulimwenguni akapita akajua hii ni kaburi ya ndugu yangu fulani, akampigia salamu, assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minin. Ibn Abbas anatuambia Bwana Mtume amesema, bwana yule hurudishiwa roho yake, yule aliyoko katika maisha ya barzakh, na yeye akamrudishia salamu yule aliyempigia salamu. Na haikueleza kwamba labda ni baada ya kufa kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, hata kama ni miaka. Pale kinachotakalika na kuoza ni kiwiliwili, si roho ya yule mtu aliyoko pale kaburini au akiwa katika maisha ya barzakh. Vile vile akapokewa Alimamu Al-Baihaqi na Al-Bazzar kupitia kwa sahaba Abu Huraira asema kwamba siku ya Kiyama, tuzungumza maisha ya mtu akiwa barzakh, mwenye kufanya mema na mwenye kufanya ambayo si mema, mradi wamekufa, iwe ni roho njema, si roho njema, au pengine ni Muislamu ni asi, pengine amekwenda barzakh, yuko katika matatizo na mitihani na fitna ya adhabu za kaburini. Si kwamba ukiwa Muislamu tu utapona na adhabu ya kaburi, la hasha. Mema utakayoyafanya hapa ulimwenguni ndio yatakayokusaidia kwamba ile kaburi iwe raulatun min riyadhil janna au hufratun min hufari niran. Kitachobadilisha maisha ya barzakh yawe magumu au yawe mazuri ni matendo yako utakayoyafanya hapa ulimwenguni. Ndio Alimamu Al-Baihaqi na Alimamu Al-Bazzar kupitia hadithi hii wasema siku ya Kiyama atakwenda mzazi, tuzungumza maisha ya barzakh, atamuuliza Mola wake, ya Rabbi, wewe umenirufaisha, nimepata hii daraja kuingia peponi, naona hii daraja si yangu mimi, sikufanya matendo haya mpaka niingie katika pepo hii, au pengine hata kule kule barzakh. Mola Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kwamba wewe umepata daraja hii biduai waladika lak. Tueleza maisha ya kule katika barzakh. Imamu wetu hapa ametuzungumzia kwamba pengine mtu kwa sababu moja au nyingine atazikwa kwenye makaburi ya watu ambao si wa dini yake, si wa akida yake.
Lakini wanazuoni watuambia kwamba kuzikwa karibu au pamoja na watu ambao ni dini moja, au kuzikwa mbali na watu ambao wewe na wao si dini moja, wale uliozikwa karibu nao, wewe na wao dini tofauti, wewe na wao dini haswa ni tofauti. Wewe ni Muislamu, wale bisuil hadhi ma nataqu shahadatain. Wacha kuwa ni Muislamu asi, si Muislamu haswa. Wanazuoni wanatuambia hilo halimdhuru yule mtu mwema. Yaweze ikawa jirani ya kaburi yako si mtu wa dini yako, wacha kuwa ni mwema au ni muovu, pengine ni Muislamu lakini asi, awe si Muislamu haswa, na wewe ukazikwa karibu na yeye. Wasema hili halidhuru, huenda huyu mwema ikawa katika kaburi yake huwa yunaam wa hadha yuadhab, yule ambaye dini nyingine akawa yuadhibiwa katika kaburi yake, na huyu akawa yuneemeka kaburi yake. Ile kuwa karibu na kaburi ya mtu ambaye si wa dini yako halikuathiri wewe na lolote. Na kwa riwaya nyingine ni kwamba huenda pengine mtu mwema, tuseme huyu ni mwema, huyu ni Muislamu lakini ni asi, ile kuwa karibu na yeye pengine na yeye ikampunguzia baadhi ya mateso ambayo yuko nayo kule barzakh. Kwa ushahidi wa tukirudi upande wa pili, tuende katika roho zinapotolewa kama alivyotueleza imamu wetu, ni kwamba zile roho za watu wema kule barzakh zatembeleana wao kwa wao, na ushahidi ni huu ambao imamu wetu ametueleza. Kwa baadhi ya riwaya ni kwamba ile roho inapokwenda kule mbinguni, roho ya mtu mwema ambayo malaika huipokea, si malaika mmoja, wengi, wakati wanapokwenda nayo wale zile roho za waja wema zilioko kule huipokea ile, na wakamjua kwamba huyu ni nani, alikuwa akiishi wapi na tulikuwa vipi sisi na yeye. Wakawa sasa humuuliza kwamba je, sisi tulikuja zamani huko, wewe ndio umekuja sasa, hebu tueleze habari za watu wetu walioko kule. Je, fulani, kuwataja kwa majina haswa kama tulivyoelezwa na imamu wetu hapo. Fikra za kwamba wale walioko barzakh hawana habari na yanayoendelea hapa ulimwenguni si za sawa. Ndio ukienda katika hadithi nyingine utakuta kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema wale walioko katika barzakh wakipelekewa ile filimu ya watu wao wanaofanya mabaya, haswa kama wale ni watu wema walioko kule barzakh, wawaona watoto wao, jamaa zao, ndugu zao, na kama ni wazazi pengine wajukuu zao, wenda mwendo ambao sio. Yasemekana zile ruhu humuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala anapoona matendo yale, Allahumma la tumituhu hatta yatuba, fi riwaya, twaomba e Mola, hizi roho usizifiche, au wanadamu hawa usiwafishe Usiwaondoshe ulimwenguni mpaka walete toba warudi kwako. Hii ni nini? Ni ile tazawur al-arwah, roho kuzuriana wao kwa wao. Ndio ile roho ya mtu mwema inapopelekwa, wale wakaipokea kwa shangwe na vigelegele, na hasa wakijua huyu ni mtu mwema, wanapomuuliza kwamba je, fulani uko vipi, fulani uko vipi, yule ambaye ndio amekufa sasa, roho yake imekwenda kule. Kwa riwaya nyingine, wakimuuliza maswali mengine huwa yuko kwenye wasiwasi. Sasa wale zile roho zingine za watu wema kule huwaambia wale wenzao kwamba huyu msimuulize maswali mengi sana, kwanza mwacheni, kwa sababu ana babaiko la ile kutoka ulimwenguni, huku haja kuzoea. Lakini pia hupata nafasi akawauliza, wao humuuliza fulani uko wapi, fulani uko wapi, na yeye akatamka akawauliza, kwani hajaja huku kwa sababu kule ametoka. Ndio yale ya wenyewe wa watu wa Amu au Lamu, wana Kiswahili husema kwamba fulani duniani hayuko na akhera huzengewa. Manake hapa ulimwenguni sisi tushamkosa, ashafariki, tushamzika kama Nkariakoo, kama Langata, wapi, lakini kule kwa ruhu za wenzake kule hajafika. Sasa wale watamuuliza, kwani fulani ashaondoka kule? Kule amfariki. Watamwambia basi amekwenda katika ummihi alhawiya. Kama huku hajaja na sisi ndio tuko huku twamngoja kama tulivyokupokea wewe na yeye tumpokee, na watuambia kule hayuko, basi ina maana amekwenda ummihi alhawiya. Maana ya ummihi alhawiya nini? Maana yake ameingia katika huwa saqitun, ameingia katika hasira za Mola wake, na alipoondoka ulimwenguni, maadamu ana hasira za Mungu, huku hakuletwa, ameletwa, ampelekwa moja kwa moja katika adhabu. Na hapa tushaambiwa kwamba adhabu si lazima uingie pepo motoni, la, kule kule kaburini kuna mateso. Ndio mara nyingi kuna hadithi ni mutadawal, maarufu mutadawal, kwamba ile kabri ni raudhatun min riyadhil janna au hufratun min hufari niran. Sasa ikiwa ni hufratun min hufari niran, ina maana yule mtu muovu ambaye hakupokewa na vigelegele kule na roho za wale watu wema, ni kwamba yuko kwenye mateso, ndio maana huku hakuletwa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba roho kule barzakh zatembeleana na za fahamiana. Ndio unaona huyu roho ya huyu ikishatolewa akipelekwa kule, wale ndio humuuliza, je fulani vipi, je fulani vipi, je fulani vipi, je fulani hivi vipi. Na hata baada ya hapo pia huenda. Hayo ndio maisha ya kule alikouliza huyu ndugu yetu kwamba je, maisha ya mwanadamu akishaondoka ulimwenguni au maisha ya kaburini au kwa lugha nyingine maisha ya barzakhi huwa vipi? Hayo ndio maisha ya barzakhi. Kinachooza ni kiwiliwili, lakini roho huwa ziko. Kama ni roho njema inaishi maisha mazuri, kama ni roho mbaya basi haina haja ya kuulizana. Kule anakokwenda ni kubaya zaidi kule ambako kuko, lakini pia pale ambapo yuko si mahali pazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atupe husnul khatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dakika ni 57 baada ya saa 2. Shukrani sana kwa mashekhe zetu kwa awamu ya kwanza, bila shaka iliyojaa ilmu na manufaa. Baada ya mukhtasari wa habari, msikilizaji, utaweza kuzamia awamu ya pili na ya mwisho, ambapo pia utapata fursa ya kuweza kusema nasi na kutoa mchango wako katika kipindi cha dau, kunradhi, kipindi cha Bustani la Manufaa. Zidi kuwa nasi, usiende mbali na kuachana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na sote pia. Wewe ndiye nuru njema ya kufuata daima, kwa viumbe ni rehema na amani na salama. Wewe ndiye nuru njema ya kufuatwa daima, kwa viumbe ni rehema na amani na salama. Pendo lako na huruma ni kwa sote wako umma, majini hata wanyama, umetutendea mema. Pendo lako na huruma ni kwa sote wako umma, majini hata wanyama, umetutendea mema. Salamu kwako nabia na ali zako pamoja, masahaba.
Assalamu alaikum na karibu katika Mukhtasari. Naitwa Shuaib Ali. Mahakama Kuu imesitisha mipango ya serikali ya kutoa kitambulisho kipya cha kidijitali kinachojulikana kama Maisha Namba hadi kesi iliyowasilishwa na kundi moja la kijamii la kaunti ya Garissa itakapoamuliwa. Serikali ilitangaza kuwa kitambulisho hicho kitakuwa kikipeanwa upya kila baada ya miaka 10. Jaji Lawrence Mugambi alisitisha kutolewa kwa Maisha Namba na utekelezaji wa hifadhi data ya maisha ambayo inatarajiwa kuunganisha hifadhi data zilizopo na zinazojitegemea kwa rejista moja. Kwingineko ni kwamba mgawanyiko wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya inaendelea kushika kasi huku mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri akimshutumu naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kumhangaisha Rais William Ruto hadi akalazimika kumwendea Raila Odinga kuleta utulivu serikalini. Kiunjuri ambaye ni kiongozi wa chama cha TSP kinachounga mkono Kenya Kwanza alisema Gachagua anawajibika kikamilifu kwa serikali ya muungano wa kitaifa ambayo ilitajwa siku ya Jumatano, ambapo washirika wanne wa ODM waliteuliwa kuwa mawaziri. Haya yanajiri huku wakili Ahmed Nasir Abdullahi akisema kuingia kwa washirika wa Raila serikalini kunamaanisha kuwa Gachagua ameisha kisiasa. Hatimaye katika rubaa za kimataifa ni kwamba rais wa Nigeria na jeshi la nchi hiyo wameonya juu ya kufanyika kwa maandamano ya vurugu kama iliyotokea hapa nchini na ambayo yamepangwa kufanyika wiki ijayo nchini humo kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Jeshi la Nigeria limesema limejiandaa kukabiliana na uvunjaji wowote wa sheria. Rais Bola Ahmed Tinubu amesema katika taarifa kuwa hawaogopi maandamano bali wasiwasi wao ni kuhusu usalama wa raia na uharibifu ambao huenda ukatokea. Mwisho wa mukhtasari. Jina langu ni Shuaib Ali. Assalamu alaikum.
طيبا يا دوا العيانا اشتقنا لي والهوى نادانا، والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوم العيان اشتقنا لي والهوى نادانا، والهوى نادانا، والهوى نادانا.
سيدي يا أبا بكر حبكم في القيامة ذخري، يا عمر اقضيني بعمري وكذا سيدنا.
Nguzo za Uislamu. Ya kwanza, shahada. Nguzo ya kwanza katika Uislamu ni ungamo la imani ambalo hujumuisha kutamka kauli mbili: hakuna Mungu ila Allah na Muhammad ni mtume wake. Ni kawaida kutamka kauli kwa lugha ya Kiarabu, yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kauli hizo hutolewa pale mwanadamu anapouingia Uislamu. La pili ni salat ama swala inayofuata utaratibu maalum mara tano kila siku: asubuhi, mchana, alasiri, jioni na usiku. Kabla ya kuingia katika ibada hii, Muislamu anapaswa kufanya wudhu ambao ni tendo la kutakasa mwili kwa maji au kama hakuna maji kwa kutumia vumbi badala yake. La tatu ni zaka au zakat. Nguzo ya tatu ya Uislamu nayo ni ibada inayomwelekeza Muislamu kuangalia Waislamu wenzake kwa hali na mali na kushughulikia mahitaji yao ya maisha kwa kutoa fungu la mali yake 2.5% kila mwaka kwa mwenye uwezo na kuwapa wale walio maskini na wasiojiweza ili nao waweze kuishi vizuri. La nne ni saumu au saumu. Wakati wa mwezi wa Ramadhan, kila Muislamu anapaswa kufunga chakula na kinywaji chote kuanzia asubuhi hadi jioni. La tano ni haj au hija. Kila Muislamu mwenye uwezo anatakiwa kuenda hija Maka mara moja katika maisha yake wakati wa mwezi Dhulhijja. Nguzo hii huwapa fursa Waislamu ulimwenguni kukutana na wenzao na kujua hali zao na kupata nafasi ya kuomba maghfira na msamaha kwa madhambi yao katika mkutano mkubwa kabisa wa wanadamu ulimwenguni.
Kupata nguzo za Uislamu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*852#, bonyeza *811*852#.
Je, ulishiriki katika shindano la KQ tiketi ya kwenda Dubai? Kama ndiyo, basi usikose kutegea kipindi The Drive Jumamosi hii tarehe 27 Julai kuanzia saa 9 hadi saa 12, ambapo mshindi wa KQ tiketi ya kwenda Dubai atakapojulikana. 95.0 IQRA FM, the station with a difference.